Karibu kwenye exclusive interview na miongoni mwa waigizaji wa tamthilia ya Toboa Tobo. Hapa niko na mkongwe kabisa Bi Star ambaye amekuwa maarufu kuanzia miaka 2000 na akitamba kama Mama Kibakuli, lakini pia akiwa mke wa Muhogo Mchungu. Tumekuwa tukifahamu na kushuhudia namna ambavyo alikuwa akitamba kwenye tamthilia nyingi huko nyuma, na leo hii ameendelea kuwepo kwenye tamthilia hii ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikifanya vizuri. Tukiachana na mkongwe huyo, pembeni yuko Othman. Huyu ni mwigizaji wa kiume ambaye amechipukia miaka hivi karibuni. Amekuwa akifanya vizuri kwani safari yake ilianzishwaga na marehemu Kanumba, na ndio maana jina maarufu analofahamika Othman ni kama Patrick Kanumba. Ukiachana na yeye, niko pia na Devota ambaye ndo mwandaaji, director ambaye anapambana sasa hivi na ndo mwenye tamthilia ya Toboa Tobo. Ni miongoni mwa upcoming directors ambao kwa sasa wamekuwa wakifanya vizuri kutokana na utayarishaji wao wa hizo tamthilia. Kuna mengi ya kusikia kutoka kwenye hii tamthilia ya Toboa Tobo, lakini pia exclusive interview ambayo inawahusu maisha yao binafsi waigizaji hawa. Mimi naitwa Vido Vidox, karibu kwenye mahojiano haya na waigizaji hawa. Sawa, ni nani anakuchallenge kwenye upande wa tamthilia kwa sasa hivi ambao ukiangalia ni positive challenge kwamba huyu napenda tamthilia yake, story yake ilivyopangika na hivi?
Kwanza mimi ni mtu wa kujifunza, napenda sana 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 kujifunza, so nawatizama maproducer wote wakubwa na ninaamini kwamba ni wakubwa. Kwa hiyo nataka kujifunza kupitia wao, nataka kujifunza kutoka kwao, hata kama not direct kwamba lazima niende labda let's say kwa Abduli niende nimwambie vipi vipi, lakini natizama kazi zake na najifunza kwenye struggle zake, kwa sababu kati ya watu ambao nawatizama sana namtizama Abduli kwa sababu kwanza ni producer mzuri sana namwamini, lakini pia ni rafiki yangu from the scratch. Yaani mimi na yeye tunajuana wakati sisi wote hatujui mtu yoyote. Na sometimes waga tukikaa tunacheka tunasema, unajua sisi tuliamua kuwa maproducer kwa sababu kuna saa tuliona kama vile yani watu hawatupi ule ukubwa wetu kwenye uandishi. Kwa hiyo na pia sometimes kwa tunaona kama mbona hichi kitu kinatakiwa kuwa hivi, kwa nini hakifanyiki hivi? Na ndio maana tukaamua kuwa wote kuwa maproducer. So namtizama Abduli, namtizama Lamata, anafanya vizuri sana tena given the fact kwamba ni mwanamke na ameishika industry kwa nafasi yake. Namtizama na ninajifunza kutoka kwake. Namtizama Azizi, naona ni namtizama Odama, namtizama Irene. Irene ni producer mpya kama mimi, lakini yani she did great kwenye Siri. Imefanya vizuri. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo najifunza kutoka kwenye kila kitu. Na watizama hata waliofeli kwenye producing, kwa sababu hata hivyo vitu walivyofeli mimi nataka kujifunza why, kwa nini wamefeli, kwani alifanya nini mpaka amefeli. Maanake naogopa hicho kitu anaweza kawa yeye alikifanya, mimi sitaki kukiangalia, siku nyingine nikakifanya na mimi nikafeli kama yeye. So nawatizama maproducer wengi wakubwa na naheshimu mchango wao kwenye industry, lakini pia yani nawaangalia kama mfano na najifunza kutoka kwao.
Nice.
Yeah.
Kipya au cha kutufanya sasa, jamani, Washeni TV mje muangalie hili jambo jipya linalokuja. Msimu mpya unakuja, kuna balaa gani la kutufanya tukazima TV nyingine tukawasha hiyo kuangalia tamthilia yako?
Okay, kwenye Toboa Tobo mali zinagaiwa jamani, mali zimetusumbua yani mali kidogo zitoke na roho zetu. Sasa zinagaiwa rasmi kwenye msimu wa 4. Kwa hiyo tuna sekeseke jipya za ugawaji wa mali. Nani atachukua nini? Nani ataenda wapi? Nani sio mtoto wa Toboa Tobo? Hapo ndo pa kushikilia zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa huna kingamuzi cha Azam, it's time nunua kingamuzi chako uangalie msimu wa 4, kwa sababu hautakuboa. Hata ukiuanzia huo huo wa 4, wewe utaelewa tu, wala usijali. Yani wewe join tu utaelewa. Yeah.
Okay, sawa. Bi Star, turudi kwako wakati tunamalizia. Kuna tamthilia zinaendelea kuruka sasa hivi na nafikiri ambazo ziko zinazoendelea kuruka unaonekana ziko ngapi?
Eh,
Sidhani kama utakuwa umesahau.
tatu.
Tatu. Yaani kwa maana kwamba kama zinaonekana kwa siku zote, huo ni unatoka kuonekana muda huu, unaingia muda huu na muda ule.
Eh.
Utakuwa tajiri sana Bi Star.
Sana.
Utakuwa na hela.
Alhamdulillah.
Si ndio?
Pesa ninayo kiukweli.
Mashallah, mashallah. Hongera sana. Ukijiona kwa wakongwe unajiona namba ngapi hivi kwa wanaoongoza kumshika mtonyo?
Kiukweli mtonyo ni jambo la siri. Siwezi kujua mi nina namba ngapi. Aidha ni wa mwisho.
Lakini una uhakika kwamba sasa hivi maisha ni mazuri kuliko zamani.
Hiyo ni kweli niko vizuri tofauti na zamani. Yaani kujiuliza nitakula mboga gani?
Shavuka.
Hiyo tayari.
Umenifurahisha. Kuna siku moja nilikusikia, uliongea, ulipiga linki moja ukasema Sijui ni mtu alikuwa anataka kubageni kazi na wewe, kama anataka kukulalia akasema kama kuigiza kazi nyepesi akamchukue mjomba wake.
Eh, mm,
Kama unachokifanya chepesi mchukue mjomba wako aje afanye. Unakutana na changamoto za kulaliwa sana kwenye bei.
Hizo zipo.
Mm.
Hizo?
Yeah.
Hizo zipo.
Na,
Wapo ninaoshindana nao.
mm.
Na wengine tunawezana.
Mm.
Sitaki mtu anambie kuwa mimi kuna Kiswahili ambacho sikipendi.
Mm.
Yaani kwenye kubageni tafuta lugha ya kuongea.
Mm.
Mtu asiniambie yani mimi hapa bajeti yangu ndio imeishia hapo.
Mm.
Sichezi. Kwa sababu usiniambie bajeti yako wewe imeishia hapo.
Mm.
Wakati huwezi kumchukua hata mtoto wa mjomba wako akacheze.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Umenifuata mimi kwa sababu ya jina langu na story yako imenitaka mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe tuongee tu, bwana mimi nina 5,000. Una 5,000?
Mm.
Hapana. Basi mimi nahitaji 7,000.
Mm.
Mama basi naomba utoe hiyo moja, niongeze mimi moja na wewe utoe moja.
Mm.
Tunakubaliana, tunacheza. Yaani sipo kwa ajili ya kumkomoa mtu.
Mm.
Kwa sababu mimi nimesema kazi yangu ni kuigiza.
Mm.
Siwezi kukomoa kazi yangu.
Mm.
Ila tunaongea.
Mm.
Sikubani wewe, simbani producer, na mimi usinibane, kwa sababu mimi mzazi kitu cha kwanza.
Makubaliano, usinibane. Mm. Mm.
Alafu cha pili nikibageni na wewe, alafu naangalia na umati ambao wewe uko nao.
Mm.
Kwa hiyo nalinganisha kweli anachokiongea kiko sawa. Huyu mtu ananihitaji lakini bajeti yake iko chini.
Mm.
Basi tutaongea. Lakini mtu asija moja kwa moja akasema no no no, bajeti yangu ndio ilipoishia, na mimi kwanza story yako ndio nitoe tu hapo.
Mm. Au anakuja anakwambia unakataa hiyo hela, yaani hela yote.
Unakataa hiyo hela utakuja kuikumbuka jamani.
Mm.
Kiukweli kwenye hilo tusikashifiane.
Eh,
Mwenyezi Mungu ndo anayejua kunyoosha mkono kwa mtu.
of course.
Ni kusaidiana tu.
Mm.
Tusipeane laana eti kwa vile kazi yako sijaifanya.
Mm.
Au kuna mwingine yani nikupe hela hiyo. Kuna mtu alisema yani Bi Star bwana umeshindana naye ametaka hela kiasi fulani, nimpe hiyo hela kwa kipi?
Eti.
Lakini ilinirudia.
Ndio ukasema ndo angemchukua mjomba wake.
Na hivi ninavyosema akiona clip atajua, he, kumbe ilimrudia.
Mm.
Kwa kipi?
Mm. Hicho hicho.
Hicho hicho.
Mm.
Sasa anaona watu wanazidi kunichukua, watu hivi, akiamua mwenyewe anaposti, bwana siku fulani nitakuwa na mtu fulani, lakini hajui kama mimi najua na sina tabia kumnunia mtu.
Mm. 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 Safi.
Nacheka naye lakini ile kwa kipi ninayo, namsubiri na mimi.
Atajaa.
Ile aliiona ndogo lakini namsubiri.
Siku hizi kumekuwa not that much, sometimes inakuwa ni drama na nini. Tunaona Bongo Movie hawa wadada hawa mastaa, utasikia wamenuniana, wamegombana, wamerushana maneno, kesho wameongea kwenye nini. Enzi zenu Kaole, mlikuwa mna drama za namna hiyo?
Si drama za hivyo kiukweli hatukuwa nazo.
Zilikuwa zipi?
Hatuna ma Instagram, haina nini, lakini utanijua kupitia kazi.
Mm. Mm.
Tulikuwa tuna challenge sisi za zile za kazi zetu.
Mm.
Tunapishana, huyu kacheza kwenye sini kanifunika, sikubali na mimi atanifunika.
Mm.
Alafu Jumatatu tukikutana, nani kamfunika mwenzie? Christine Mwenga yuko hapo na sisi wote.
Mm.
Nani alimfunika mwenzie Jumamosi na Jumapili jamani? Au Jumamosi sini gani ilikuwa kali?
Mm.
Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tuna magazeti tu, labda mtu wa gazeti anakufuata, na sisi wenyewe nao tunapiga kazi kwenye matelevisheni, mtu akisikia kile kigoma tatita tititi kwa kigoma fulani hivi hakina sauti, kina midundo tu, mtu anakimbia mbio, anakaa pale.
Mm. Anayaona. Of course, yeah. Eh.
Kwa hiyo tulikuwa hivyo, hatununiani, tunajuana mpaka tunapolala. Yaani mwenyewe ni shahidi huyu, anajua kabisa.
Mm.
Yaani sisi ni ndugu kabisa, yani unajua kabisa mtu na familia yake.
Safi.
Tulikuwa tumejitengenezea hivyo sana wasanii wa zamani. No.
Okay. Nafikiri Muhogo Mchungu ni mmoja wa watu ambao umecheza nao sana eh?
Na Muhogo Mchungu ndo alinivuta kuja kwenda Kaole.
Safi. Nimekuuliza kwa sababu kuna kipindi tukiwa wadogo tunaangalia tuliaminijwe na Muhogo Mchungu mnaweza mkaa kweli mnaishi pamoja.
Sasa utakuwa umepata jibu kwa nini sisi tulitrend.
Mm.
Kufanya kumpa mtu kitu ambacho kumwaminisha huyu kweli ni mumewe.
Mm.
Tulikuwa tufanye masiala kwenye kuigiza.
Safi.
Na wengi wanajua, lakini mume nilionaye sasa hivi mshenga ndo Muhogo Mchungu.
Wow, hongera sana. Na kabla ya kuwa naye huyo sasa hivi yule ambaye alikuwepo zamani, alikuwa anaelewa? Yaani kwamba awe nakuona na Muhogo Mchungu kwenye TV kila saa, mume wangu, mume wangu.
Wa mwanzo.
Yaani eh.
Wa mwanzo sikuwa mwigizaji.
Oh.
Nilikaa naye sikuwa mwigizaji. Na kwa jinsi alivyokuwa Angenikata tu kichwa kwa sababu alikuwa na wivu sana.
Eh.
Ehe, haya mambo hayataki wivu, yani kumdhania mtu kitu ambacho yeye hanacho.
Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo huyu niliye naye sasa ni muelewa, na ndo aliyenishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya sanaa kwenye vile vikundi vidogo.
Mm. Mm.
Yeye ni muelewa, kwa hiyo hata nikimwambia mume wangu na nimepigiwa simu hapa kuna safari ya kazi, kwa hiyo nije au nikutakie safari njema. Kwa hiyo haya ndo maisha, yani kwa maana ananiamini na mimi namwamini.
Mm. Safi. Mm.
Yani hicho ndo kitu kikubwa sana.
No.
Kwa hiyo Muhogo Mchungu mimi tukitoka tu nje ya sanaa ni kaka yangu.
Mm. Safi. Safi kabisa.
Namuita kaka, mshenga wangu. Na sijai kumpelekea mashtaka.
Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Jambo zuri kabisa. Unawaambiaje watu ambao wanatakiwa kwenda kuitazama msimu ujao ambao mnaenda kuonekana, nafikiri ni wiki ijayo kama sikosei. Kipi umekifanya kule tofauti na kwenye nani zilizopita?
Niseme kwanza asanteni sana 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 kwa kuwa na sisi msimu wa kwanza, msimu wa pili, mpaka msimu wa tatu sasa hivi niko polisi.
Mm. Mm.
Lakini watazamaji mnajua kabisa niko na adui hapa hapa pembeni yangu, niko na adui yangu.
Mm.
Mbona unajishtukia baba?
Anaangalia nani kuliko.
Eh?
Mm.
Wamekujua na simu nyingi sana wamejua. Lakini niseme tunaenda msimu wa lala salama.
Mm.
Yaani tulivyoanza ndo tunavyomaliza. Tulianza kwa heka heka na tunamaliza kwa heka heka.
Mm.
Nani atatoboa?
Mm.
Nani atapata mali? Nani atamzidi mwenzie?
Mm.
Tutachomana kwenye majumba au tutauana au tunafanyaje?
Mm.
Wanaojifanya watoto wa mzee Tobo Tobo.
Mm.
Walifuata kweli mali au walifuata nini?
Mm.
Basi wewe na sebule yako.
Okay.
Wakati huo umelipia kingamuzi.
Safi kabisa. Devota, hii inaenda kuwa ni tamthilia, ni season ya mwisho sasa, si ndio? Ama bado itaendelea tena mbele?
Kwa mkataba tulionao sasa hivi ni season ya mwisho, yani ndo grand finale.
Mm. Okay.
Yeah, season finale wanaiita, yeah, season finale.
Na kwa experience yako mtu akifanya season ni 4 ni ndefu ama ni kawaida?
Nne ni kawaida.
Ni kawaida.
Yeah.
Ndefu sana inakuwa na season ngapi?
Depends. Tumeangalia ma Game of Thrones season 8 huko, kuna series zina season 10, 10 na oh yeah.
10 na kitu, yes. Mm.
Although ni ngumu ku maintain story, unaona hata hizo nyingi kubwa ambazo tumeziangalia ambazo zina ma season mengi sometimes pia ni disadvantage kwa sababu kuna saa kama watu wana lose track, kama kuna saa watu wana lose story, lakini kwa wanaoweza ku maintain ni kitu kizuri kwa sababu unatengeneza mashabiki wenye muendelezo.
Mm. Okay.
Yeah.
Nimekutana na comments nyingi sana zinamchallenge Lamata kwamba ameifanya too much Jua Kali. Wengine wanamlaumu Azizi ameifanya ya Huba kuwa ndefu sana. Wengine wanaboeka, wanaona unaua story na nini. Wengine wanaita isidingo. Kwa uzoefu wako, kama story inaruhusu kuifanya ndefu ni changamoto?
No, it's not, kwa sababu hata hao watu ambao wana complain kwa sababu wanaangalia. So it's still business. Kwa hiyo wana complain lakini wanatizama, kumbuka.
Mm. Mm.
Wana complain kwa sababu wametizama, wameiona. Sidhani kama mtu ange complain kama angekuwa hajaiona. So again, kwanza ni business, lakini pili kuna mashabiki ambao huwezi uka focus na watu ambao hawataki kuiona kati wapo wanaotaka kuiona.
Mm.
Kwa nini usifocus na wanaotaka kuiona? So to me it's fine.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize hapa kwako. Mimi na maswali, haya maswali nitakuuliza wewe, nitauliza wote. Kwenye radio tuna topic, nitakuwa na Millard na Frida Amani baadaye na itasikika. Unahisi mwanamke kumzidi mwanaume kipato, ni out sasa tamthilia yetu, inamfanya mwanaume anakuwa chini, anaonewa. Yaani mwanamke akimzidi mwanaume kipato kwenye mahusiano au kwenye ndoa inamkandamiza mwanaume. Yaani mwanamke anakuwa top, anakuwa na maamuzi, mahusiano yaendelee, yasiendelee, yeye ndo anaamua kila kitu.
Sasa kwa heshima na taadhima, mama yupo kwenye ndoa.
Mm.
Embu anza mama.
Anze mama. Mama atatusaidia pia kwa experience yake. Hilo unalionaje? Yaani wanawake wengi wanaonekana wakimzidi mwanaume kipato, haswa kwa sasa hivi. Imekuwa ni changamoto. Inaonekana yuko powerful, anaweza kucontrol ndoa, anaweza kucontrol maisha. Sijajua kwa kweli ilikuwaje. Na haswa watu nyinyi maarufu. Ikionekana tayari una jina na una kipato kuliko mpenzi wako au mume wako, basi imekuwa changamoto. Nasikia kwa kina Shilole, nasikia kwa wasanii wengine.
Kwako vipi na experience ya nyuma ilikuwaje?
Mimi niseme sivikatai hivyo vitu. Japokuwa kwangu havipo. Sivikatai, vipo kwa sababu naviona sio tu kwenye Instagram wapi, lakini pia navishuhudia vingine vipo. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na ni baadhi ya watu. Lakini niseme kuto kuheshimiana kwenye nyumba ni tabia ya mtu. Sio pesa, ni tabia ya mtu. Mwanamke mwingine ni mjeuri tu hata kama hana pesa. Pesa yako wewe mwanamume itakutesa. Umeona? Atakuanzia visa kila siku. Na ukiwa una pesa mwanamume, mwanamke hana pesa, ndo unakumbuka tulivyoanza kulala chini saa hizi sasa. Ndo, yani hiyo ni nature tu ya mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi binafsi sidhani kama pesa ndo inamfanya mtu abadili mapenzi na makubaliano ambayo nyinyi mmekubaliana. Kwa sababu pesa ina nafasi yake. Na mapenzi pia yana nafasi yake. Ila kwa experience yangu mimi, mapenzi kwangu nayaona yasiokuwa na pesa yanakuwaga matamu kweli kweli kuliko pesa. Pesa inakuwaga inavunja vitu vingi sana. Upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Na sio wanaume wote wanakuwa wahuni. Mimi nimesoma hivyo vitu kwa sababu mimi naishi na watu. Umeona eh? Unaweza ukamuhisi mwanamume, kumbe huyo mwanamume hana hivyo vitu. Hana. Sio wanaume wote wahuni. Nakuhakikishia. Sio wote.
Umeipokea. Na kwa maana hiyo mama, kwa mwanaume ambaye hana fedha ama amezidiwa kipato na mume wake, ili waweze kuhakikisha ndoa ina survive au maisha yanakuwa level nzuri tu pasipo kudharaulika, anatakiwaje?
Huyo mwanamume? Mwanamume asifanye maisha yani wanaita ni over eh? Yani yeye aishi tu kwa yale mapenzi tu. Wenyewe wakiwa wanaheshimiana ndani inatosha. Inawezekana wenyewe wanaheshimiana, lakini kwa nje watu wakawatafsiri Tofauti.
tofauti.
Umenielewa eh? Mwanamke kama una miradi unatakiwa umuhusishe mumeo. Kila mtu awe na pati yake. Yuko hivi na yuko hivi, yuko hivi, bila kujua eti nikimpa mwanamume miradi hii labda kwenye pesa ataendea labda kufanyia vitu vya ajabu na mtu mwingine. Yaani ukishamuwaza mwanamume kitu ambacho yeye hana. Na
Modi vipi? Tusaidie hapo kidogo. Sorry. Ndio, ehe.
Yaani ukishamuhisi mwanamume nikifanya hiki atafanya hiki, hapo kwanza umeyaweka mapenzi pembeni. Japokuwa wapo wanaume ambao na wao wanaweza kutumia njia hiyo hiyo, akaona sasa pesa ninayo, ngoja nifanye ninavyojisikia kwa starehe zangu. Yaani sisemi mwanamume ana makosa na sisemi mwanamke ana makosa. Yaani hiyo ni tabia ya mtu. Umeelewa eh?
Kwa experience yako miaka yote uliokaa na mwenza wako, wewe na nani amemzidi mwenzie kipato?
Maswali mengi jamani. Uliza swali, rudia tena. Kama limenitia kizunguzungu kidogo.
Yaani nauliza wewe na mwenza wako kwa kipindi chote mlichoweza kukaa kwa amani, upendo na furaha. Doesn't matter kwamba kuna magani pia mmeyapitia. Nani amemzidi mwenzie kipato?
Mimi naweza nikasema mimi nimemzidi, hakuna muda yeye ananizidi.
Anakuzidi. Ila mara nyingi wewe unamzidi.
Kwa sababu yeye ana uhakika wa kupata pesa kila mwisho wa mwezi. Hapo amenizidi.
Ila wewe unaweza ukapiga mara moja
Ila mimi nikipiga mshindo wangu hanifikii. Umenielewa?
Nakuelewa.
Nikipiga mshindo wangu hanifikii. Namwambia baba, mwezi huu wote fanya kama unatulia hivi. Umenielewa?
Unamwonaje kwenye kuplay majukumu yake licha ya kwamba unamzidi, unaweza ukapiga labda leo milioni 20, milioni ngapi ukaenda nayo nyumbani. Wakati kwa mwezi tu anaweza kana anapata milioni 2, 1 au chini ya hapo. Kwenye kuitambua nafasi yake pamoja na kwamba unakuwa na fedha nyingi inakuwaje, na yeye kwenye majukumu yake anacheza vipi?
Ila mimi niseme alhamdulillah, mume wangu anabaki kuwa mume wangu vile vile. Yaani kwanza hajuagi kama mimi eti wewe una hela, hilo halijui. Kwanza hajivunia ni huyu mke wangu na superstar sana. Yaani tuko kawaida. Kawaida sana. Yaani yeye ndo mimi ndo maana nakwambia mume wangu pumzika kwanza hivi vitu vingine. Hapa ujue hela ninayo. Nafanya hivi na hivi na hivi sawa, lakini mimi ni mume ujue. Unaona eh? Yaani yeye ana mume lazima Ile ahadi aliyotilia ubani na kushikwa mkono pale na mzazi wangu kuwa nitamtunza kwa shida na raha, yeye anaiendeleza hata kama yani haelewi.
Mm.
Anamwambia hela yako fanyia basi vitu vingine. Ndio maana anakwambia nina nyumba.
Mm.
Yaani hiyo ni ya kwangu mwenyewe.
Mm. Ila mnaishi nayo mumo ndani.
Tuko naye na yeye majumba anayo, yeye ana majumba.
No, safi safi.
Kwa hiyo yeye anasema tu nani bwana kuna kiwanja huku. Ah, sawa, yeye ndo alishawishi niko mikoani. Toa hivyo natuma hela. Afanya hivi, mke wangu yani yeye sasa ndo amebalance zile pesa toka nikiwa na hela kidogo kidogo.
Mm.
Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hapa mke wangu sasa hivi. Kwa hiyo yani analea kiasi kwamba yeye ni binadamu. Linapotokea jambo lolote, linalotokea lolote, aidha kifo au labda ulemavu au kitu chochote kile. Sisi ni binadamu.
Mm.
Anajua mke wangu anaweza kuishi hivi.
Safi.
Yaani ishi na mke, mpe nyenzo au mpe njia ya maisha. Kwa hiyo mimi na mume wangu kiukweli tunaishi vizuri sana. Nikipata hela mume wangu nimepata, sifichi. Hivi na hivi na hivi, na anipigii mahesabu. Sijui hiki hapa fanya hiki, mke wangu sasa una pesa, sasa ngoja ninyooshe miguu. Afanye chochote hicho kitu hana. Kwa hiyo natamani na wanaume wengi wawe hivyo, natamani na wamama wengi wawe hivyo. Kwa sababu unapo yani huko ni kumdhalilisha mwanamume, alafu unaishusha thamani ya mwanamume.
Mm. Mm.
Wakati huo Mwenyezi Mungu anaifurahia ndoa yenu.
Of course. Mm.
Unavyofanya hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akapitisha shani yake yoyote ile.
Mm.
Basi ukabaki sasa unaanza kujifanya kujibebisha wakati na yeye tayari kashaweka kumbukumbu ya kitu gani ulimfanyia. Mwanangu yuko vizuri Patrick.
Mm. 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 Aje tujibie sasa naye mama kashajibu pale, tusikie naye kwa upande wako kwa sababu
Sasa nimsemee.
Yeah, acha msema acha.
Nishamuonyesha njia mwanangu.
cha kufanya sasa ambacho tunatamani kusikia kwa sababu experience ambayo huenda itakukuta au imekukuta
Sidhani kama utakosea.
Mm.
kwamba sasa hivi kuna wanawake wana fedha wanaweza ukawa nao na wamekuzidi, lakini baadaye inaweza ikaonekana kwa tafsiri nyingine ni manyanyaso au wanakucontrol ama wewe mwenyewe unashindwa kuplay majukumu yako, unajikuta.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaichukuliaje mwanamke anayemzidi mwanaume kipato ambapo saa nyingine inaonekana kama ni kumuonea?
Mi nitaungana na kauli ya mama. Hiyo ni tabia ya mtu kwanza.
Mm.
Tabia ya mtu. Of course pesa ina nafasi kubwa kwenye kumbadilisha mtu, lakini haiwezi ikambadilisha mtu kiasi kikapita tabia yake. Yaani hiyo kwanza inakuwa ni tabia tu ya mtu yani.
Mm.
Unajua. Yeah, na mimi sina experience yoyote kwenye hivyo vitu kwa sababu mimi sijaoa.
Mm.
Yeah, sina experience yoyote. Lakini mimi nimebahatika naishi na wazazi wote wawili. Kwa hiyo unaona kila mtu anavyo play part yake kwenye majukumu yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Baba na mama.
Sometimes unaona kabisa mzee kweli hana, lakini unaona mama pale anashikilia, lakini hata nyie hamjui, unajua kama mama ndo anaendesha familia sasa hivi.
Mm.
Lakini kuna muda pia mama hana kitu, mzee ndo anaendeleza. Yaani kila mtu ana play part yake vizuri. Na mimi nitaiga mfano babangu, lakini pia nitakuwa na mfano wa babangu mwingine kutoka kwa mama pale.
Nice. Mm. Safi kabisa.
Yeah, kwamba mwanaume, pesa ya mwanamke ni pesa yake, pesa yako ni pesa yake. Kwa hiyo kama mwanaume endelea kuprovide kwenye familia.
Very nice. Nafikiri nimepata nilichokitaka.
Yeah.
Bana, ni tulikuwa tunazungumzia ujio wa season 4 ya tamthilia ambayo inaitwa Tobo wa Tobo na itapatikana Azam TV kama ambavyo wao wamesema, itaanza kuruka muda wote kuanzia wiki ijayo.
Toboa toboa.
Watatufahamisha na tutaendelea kuupdate. Kwa yote ambayo ulionayo utamcheki Othman kwenye akaunti yake Patrick Kanumba. Bista, una akaunti ya Instagram
Mie tena ninayo baba.
inaitwaje?
Underscore bistar.
_Bistar. Kiingia Devota,
Devota ina THA alafu underscore TZ.
sawa, Devota yenye T
Mimi ni Othman JD1 kwa sababu watu wana michezo, akaunti nyingi kwa hiyo.
nyingi, sio hata ukamfollow Patrick mwingine. Of course. Hii ni Ayo TV, update ni hizo hapo, tuendelea kuhabarisha zaidi. Mimi naitwa Vidox. Cheers.